Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kimsingi tuna jambo kubwa ambalo tuna maandalizi ya sherehe za Muungano ya kutimia miaka 58 ya muungano wetu wa Tanzania. Katika maandalizi yetu tumeamua kufanya maonyesho ambayo yatafanyika katika viwanja vya Maisara, na maonyesho hayo tunategemea yataanza siku ya tarehe 22, lakini maandalizi hivi sasa hivi tayari yapo. Nafikiri mkipita pale Maisara mtakuta kuna mabanda tayari yanaanza kufungwa. Kwa hiyo ni moja katika maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za Muungano. Lakini vile vile siku ya tarehe 20 tutakuwa na kongamano kubwa ambalo mgeni rasmi atakuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kongamano hilo litazungumzia swala zima la muungano wetu, lakini vile vile na kumbukizi ya kifo cha marehemu muasisi wa muungano mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alikuwa ndio rais wa Zanzibar, lakini pia alikuwa ndio makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kiasi fulani maandalizi yetu yanaenda vizuri mpaka sasa hivi, na tunaomba sana wananchi washiriki katika mambo hayo yote mawili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumekusudia kuweka mabanda kwa ajili ya taasisi zote za muungano zilizokuwepo hapa Zanzibar, kwa sababu kama tunavyofahamu wananchi wetu wanajua tu kwamba tuna muungano, lakini hawazijui taasisi zipi hasa zinazotuunganisha. Kwa hiyo tuna taasisi karibu 26 ambazo zitakuwepo katika mabanda ya maonyesho. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa, kwa kila mwenye kutaka taarifa kwa taasisi yote ya muungano, kwa hiyo wenzetu watakuweko pale kwa ajili ya kueleza shughuli zao, lakini vile vile kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwa wananchi mbalimbali. Kwa hiyo wale wananchi ambao wanahitaji kupata maelezo, wanahitaji kupata ufafanuzi, lakini vile vile waliokuwa hawazijui taasisi za muungano, basi waje katika viwanja vya Maisara na shughuli hiyo itakuwepo. Sasa uzinduzi wa maonyesho yenyewe itakuwa siku ya tarehe 24 mwezi wa 4, yani mwezi huu tuliokuwa nao. Mwanzo tulitegemea alikuwa mgeni rasmi awe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa bahati amekuwa na shughuli nyingi. Nafikiri sasa hivi sote waandishi wa habari tunayo taarifa kwamba hivi sasa hivi yuko nchini Marekani kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitaifa. Kwa hiyo atakayekuja pale mgeni rasmi atakuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar na hata Tanzania, kwa sababu hili ni jambo la muungano, waje siku hiyo ili tuweze kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanaujua muungano wao, lakini vile vile iwe ni moja katika chachu ya kutumia fursa za muungano, kwa sababu zipo taasisi za muungano ambazo shughuli zao ndio zinawaunganisha wananchi wa Zanzibar pamoja na wenzetu Tanzania bara. Kwa hiyo swala hili ndio maana tukasema basi tuwaite wenzetu waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapasha hizo taarifa, ili sasa na wananchi wetu waweze kujua nini ambacho kinachoendelea. Zanzibar kuna masheha, utaulizwa unatoka wapi, lakini vile vile Tanzania bara kuna wenyeviti wa serikali za mtaa, utaulizwa wapi unatoka. Lakini katika investment ambazo tulizoziweka Wazanzibari, tuna investment kubwa sana Tanzania bara kuliko watu wa bara walivyokuwa na investment hapa Zanzibar. Kwa Kwa hiyo tuone umuhimu wa huu muungano wetu. Wazanzibari wanamiliki ekari nyingi za ardhi Tanzania bara, lakini watu wa Tanzania bara wanamiliki ekari chache sana kwa upande wa Zanzibar. Hizo ni fursa ambazo tunaweza tukasema moja katika tunu ambayo tunajivunia. Mimi mwenyewe nimeshashiriki katika vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unajua hii miungano kuna aina nyingi. Kuna muungano wetu wa Tanzania, lakini tuna muungano mwingine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja katika jambo ambalo wenzetu wa Afrika Mashariki wanalotaka liingizwe katika mashirikiano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuweza kuitumia ardhi ya nchi yoyote. Wa Tanzania watumie ardhi ya Kenya, Uganda, Kongo na Malawi, lakini vile vile waweze wa nchi hizo waweze kutumia ardhi ya Tanzania, kitu ambacho mpaka sasa hivi sisi kama Tanzania bado hatujaridhia, kwa sababu Tanzania ardhi yetu ni kubwa na tunaimiliki sisi wenyewe. Wenzetu ardhi zao zinamilikiwa na watu binafsi. Kenya leo ukenda, ardhi yote inamilikiwa na watu binafsi. Kwa mwananchi kama huna eka huwezi tena kuipata. Mwananchi kama huna shamba huwezi tena kulipata. Tofauti na Tanzania. Leo kila siku mtu anakwenda Morogoro anapata ekari 200, anakwenda Mwanza anapata nini, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nilisema nilieleze hili, moja ni tunu ambayo huwezi ukaipata katika maeneo mengine. Lakini vile vile uhuru wa kutembea. Leo kama unatoka hapa unakwenda Kenya au unakwenda Uganda, angalia ile zahma unayoipata pale mpakani, mpaka ukishagongewa hiyo mihuri visa ya kuingia sehemu hizo. Na pia sasa hivi Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeondoa hayo mambo ya visa, lakini stili bado kuna ibidi lazima ugongewe muhuri kwamba unaingia katika nchi nyingine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Tanzania unaingia kama unaingia nyumbani kwako. Ukienda bara hakuulizi mtu, ukija Zanzibar hakuulizi mtu, isipokuwa hapa katikati tuliweka kidogo restriction kwa ajili ya vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tukaamua kuweka kitambulisho. Huwezi kusafiri bila ya kuwa na kitambulisho ili kuweza kukutambua kwamba wewe ni mtu wa raia safi, raia halali ambao unaishi au unatoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au unatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli faida za muungano zipo nyingi, na kama nilivyosema nikianza kuzielezea moja moja hapa tunaweza tukakesha. Asante sana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.